Na mbona viongozi wenu wengine wajui kuwinda? Wanaenda wanakoroga hapa, wamekoroga pale. Mtu anachaguliwa kwa UDA, baada ya miezi 3 amevuruga, ameenda kwingine. Mwingine ako kwa ODM, amekoroga huko, amefukuzwa. Sasa ako kwa kibarua, wanasema tunalinda Uhuru Kenyatta. Mtu ambaye ameenda retire, ati atakusaidia? Atakusaidia wapi? Kama hakuweza kusaidia mtu wakati alikuwa amekalia kwa kiti kama president, atakusaidia saa hii akiwa nyumbani? Watu watumie akili pia, waache kudanganya wananchi kidogo kidogo. Ati unasema Uhuru anaweza kunisaidia, anadanganya hao saa hii, anapatia hao TV yake na pesa kidogo, anasema zungukeni pale mtembee tembee tuone kama Kenya inawezekana. Niwaambie siri ya Kenya ambayo mnafaa mjue. Kama Mwai Kibaki, si mnakumbuka Kibaki? Yule alikuwa amezeeka, saa ingine analala kwa mkutano. Watu walijaribu kufuruta hii kitu kutoka kwake tamu ya kwanza, tulitoboa. Hata sisi tulikuwa hapo kwa ODM, tuling'ang'ana. Sasa kama kunyang'anya Kibaki ilikuwa ngumu, na Ruto sasa huyu boyo boja halali afungi macho, wataweza kweli?
Number one, hakuna rais Kenya anaenda term moja. Sahau, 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 sahau. Hakuna, haiwezekani, haiwezekani. Kwani sisi tulikula umbwa? Hatuwezi, haiwezekani bwana, haiwezekani. Ni kama sisi ati tulichinja umbwa ama sijui nini. Let us support serikali ambayo tuko sure inarudi na inaongoza Wakenya.
Kuwaomba msisikize wale watu wa fitina. Mumeona juzi yule wa Munyoro, yule alikuwa na fitina, alikuwa ameingia katika chaka fulani pale kichaka yali hivi simushisaha, lakini wale ambao walikuwa wamejificha nao katika kichaka wameanza kuchomoka mmoja mmoja, wakitoka humo kichakani, wakija wakituambia huyo jamani hatari, ni sumu na ni mnyama hatari. Kwani sisi Wanamulembe, Waluhya na watu wa Western tutakuwa wajinga aina gani tuingie katika lile kichaka ambacho wale wengine ambao walikuwa wamejificha na Gachagua ndani wanatoroka kutoroka kuja kutuambia kuna shida kubwa huko ndani?
Hakuna mwaka Mluhya hajasimama kuwa president, wamesimama miaka yote. Kama hamjui, kuna jamaa hapa anaitwa Nyerere, anatoka Iluhya. Pia yeye alisimama na president na Kibaki, lakini hatukupata. Wakati huu sisi tumesema na tunamrai nyinyi, tunamuomba this time tunapanga siasa ya kufika.
Aende ama asiende? Ati anasema sisi hatuwezi kufika hapa Musoli. Tumefika ama hatujafika? Ambieni ng'oo. Khalwale ng'oo. Atasikia, nataka nisikie sauti Khalwale.
Hii kura inayokuja, na siogopi, naogopa siku ya kiyama peke yake. Hii kura inayokuja, tuko na makabila 42 na tunasema kabila moja haiwezi ikatutisha miaka zote. Na sisi wana ODM tutamchukua, tutamuita wetu, tutampambaza na tutampa tuta. Ndio tumalize ukabila Kenya. Ndio Oparanya siku moja kuwa president, lazima turudishe Dr. William Samoei Ruto.
Hawa wako wanajua ya kwamba huyu mtu tulimfukuza yeye kwa sababu ya hiyo madharau yake. Saa hii mimi nataka kuambia wale viongozi wengine, akina Lenny Kivuti, akina JB Muturi, hao wote na akina Matiang'i, yule jamaa hamwezi fanya kazi na yeye. Ni mtu wa madharau, ni mtu wa kudhalalisha watu, ni mtu ya kutusi watu. Watoke huko wakuje hapa kwa William Ruto tufanye kazi pamoja.
Sisi watu wetu wa Western tuko tuna mtoto wetu mmoja tu, Mheshimiwa Oparanya, si ndio? Haya, tumeongezwa Mheshimiwa Oparanya kupitia kwa dirisha. Sasa tunataka Mheshimiwa Oparanya akalie matako mbili kwa hii serikali, so that tusukume gurudumu twende mbele. Wakati inapofika sisi kila mtu akileta mtu wake, mimi na Shinali tuko ODM, na tukipresent candidate wetu wa chama ambayo tutakuwa tunaomba Mheshimiwa Ruto atembee na yeye next year katika uongozi wa kitaifa kama naibu yake. Mimi naomba watu wa Ikolomani tusimame na Oparanya.